Mama! Oh, mama!
Nilikuwa naomba uweze kufanya vijana wale watoke katika pori na kwenda zao salama.
Hapana.
Ila kuwa makini Ngarisi asipajue mtini.
Baba, mimi naona mnachokifanya katika pori hili sio sawa kabisa.
Oh.
Sio. Naomba kafara hiyo niifanye mimi.
Sio.
Be.
Naomba umruhusu Mwanyemi mwanangu atekeleze hii shughuli hapa.
Sawa.
Oya. Oya.
Haijawahi kunitokea kwenye maisha yangu hata siku moja. Sijawahi kuona kwa macho nyoka mkubwa vile mimi.
Oya, hivi yule ni nyoka au ni mfano wa nyoka? Eh?
Ah, sasa umse ili pori lilatisha.
Oh. Mimi siamini kilichonitokea. Siamini kabisa. Maana haijawahi kunitokea guys.
Wakina Marko na Magesa watakuwa salama kweli huko tuli.
Mimi hata sijui. Tuombe tu kwa Mungu awe salama.
Mimi nachanganyikiwa sasa.
Oya. Oya, mimi hata siamini amini. Huko. Yaani siamini amini kabisa. Oya, na giza ndo limeshaingia.
Tafuta sehemu ya kupumzika.
Sikia nikwambie kitu. Eh? Oya, mimi hapa nimeshachoka.
Tupumzike hata hapa chini ya mti.
Oya. Tuweze tu hata hapa hapa. Kwa makini.
Unahitaji uangalizi.
Tumuombe Mungu atulinde tu usiku. Kwa makini.
Yasikute tu ya majinamizi.
Babe, mimi naogopa na hili giza hapa.
Sasa unaogopa nini mama? Eh? Hebu relax basi. Poa, mimi ndo Nyundo. Hapo nishakuahidi mimi nitakulinda kwa kila kitu. Hebu relax basi. Eh? Si unaona mwenzako Licha kashalala hapo. Maana najiamini yuko na mnyama. Hebu tulia basi. Sawa mama? Eh? Relax basi. Njoo.
Hey, nini?
Oya. Hapa tulipo sio salama.
Kuna nini?
Hapa nahisi kuna kiumbe cha ajabu kinatufuatilia. Ondoka.
Usipite hapa, msije mkaja juta.
Kile kibao chini ya mti kiliandikwa katazo, hakuna njia kupita. Tulipopita majuto ni mjukuu, mwisho wake tulijuta. Tulipopita majuto ni mjukuu, mwisho wake tulijuta.
Nyundo.
Vipi dogo?
Mimi naona hatujui hatima yetu ilipo kwenye hili pori. Nakumbuka Ivan alipotea, hatujui amekufa au yuko hai. Alisema tuwasubiria kina Luka kwenye ile kibao, mpaka sasa hivi bado hawajaja. Tunafanya nini?
Sasa dogo umeongea point sana. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Kweli baby, tuondoke. Sasa hivi ni asubuhi, giza inaweza likalikuta hapa. Tuondoke.
Kweli hebu tuondokeni. Hebu tujaribu kutafuta njia sasa.
Katazo! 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 Katazo!
Sia.
Naam.
Sia, katika wakati ambao nimepata furaha iliyoje ni leo usiku Sia. Leo kwa kitendo cha mwanangu Mwanyemi kukubali kufanya ile shughuli pale. Kweli amenifurahisha. Hapa tumekutana katika hichi kiunga ili kumpa utukufu wake kwa shughuli ile aliyoifanya. Au Sia, unaonaje Sia?
Ni sawa kabisa. Kwa alichokifanya jana kimefurahisha mpaka wakuu wake. Anastahili kupewa utukufu.
Mwanyemi.
Abe baba.
Umewapendezesha wakuu, wamefurahia na unastahili kupokea utukufu Mwanyemi.
Sawa baba.
Oh, Sia, umpe utukufu wake. Oh. Ngaris.
Ndio baba.
Ngarisi, mbona umpi ndugu yako utukufu wake? Oh, mwanangu. Oh. Sia.
Naam.
Nina faragha na wewe Sia.
Bila shaka.
Oh. Oh, Ngarisi.
Ndio baba.
Wewe ni mwanangu wa pekee na umekuwa ukiwatii wakuu Ngarisi. Sasa Ngarisi, naomba urudi ukamalizie hiyo shughuli, tuhakikishe tumewaua wote Ngarisi.
Sawa baba.
Nenda, nenda, nenda mwanangu.
Yaani baba, yote ninayoyafanya hayaoni. Leo anakuja kumpongeza Mwanyemi. Hii haiwezekani. Sitakubaliana na hili. Lazima damu imwagike.
Katazo! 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 Katazo!
Walikuwa kwenye lipo kweli? Ah, sidhani. Oya. Oya.
Oya. Vipi mbona haina?
Ah, mimi sijui.
Oa mwanangu, mwenzako mwanangu kaliwa na nyoka.
Mwenzangu?
Ndio.
Yupi tena?
Dogo fulani alikuwa kavaa kepu.
Marco.
Takuwa ndo huyo.
Jua. Ila wewe ndo chanzo wewe, wewe ndo chanzo.
Sasa mimi nimefanya nini wewe jamaa?
Wewe ndo chanzo, usingetoka pale vile Marco asingeliwa. Wewe ndo chanzo.
Kwa hiyo nitaka mimi mwanangu nisiende kukojoa.
Ungeaga, je ingekuwa ni ungefikiri, wewe ungejisikiaje?
Nisikilizeni basi, mbona mnakuwa
Yaani nyinyi mnatembea huko kule mimi nianze
Wewe ndo chanzo wewe.
Kausheni basi wanangu. Wao, utoto gani mnaofanya hapa wanangu?
Huyu ndo chanzo huyu.
Wewe umeona anarudisha maneno.
Mnapigaje kelele kwenye hili pori? Tuko ndani ya pori mnapiga kelele kama hivi.
Ongea na huyu jamaa ese.
Hebu nifuateni.
Nimekaa nikafikiri kuhusiana na lile jambo ambalo ulinieleza pale kondeni kuhusiana na binti yangu Ngarisi, kwamba niwe naye makini asije akapajua pale mtini. Sasa Sia, hii kitu imekuwa kinikoroga akili. Umeona nini Sia?
Ni kweli kabisa. Uwe makini na bintio mpenzi Ngarisi. Usipokuwa makini, Ngarisi akipajua mtini, kila kitu katika hili pori unaloliona kitakuwa kimeharibika.
Oh, Sia.
Kuwa makini.
Ngarisi?
Kuwa makini.
Oh. Sia, nitawajibika juu ya hilo swala Sia.
Sawa sawa.
Naomba Sia, niende nimfuate Ngarisi huko kuweza kumsaidia hii shughuli kuhakikisha inaisha kabisa Sia.
Sawa.
Katazo. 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 Katazo.
Ah, mimi mwanangu.
Kibao chini ya mti kiliandikwa katazo, hakuna njia kupita. Tulipopita majuto ni mjukuu, mwisho wake tulijuta. Tulipopita majuto ni mjukuu, mwisho wake tulijuta. Ja
Jamani, kila tuzunguka kwenye hili pori lazima tukoe hichi kibao cha katazo. Hatujui hata hatima yetu ni nini.
Hatima yetu ni kifo kwenye hili pori.
Kifo?
Ndio.
Kwa jamaa semaje kuhusu kifo? Alafu unajua ndio chanzo mpaka rafiki yangu Marko ameliwa na joka kule.
Rafiki yako akaliwa na joka, wewe mwenyewe pia utaliwa na joka.
Huyu jamaa anasemaje huyu? Huyu jamaa huyu.
Vipi mwanangu?
Huyu jamaa anasemaje nitaliwa na joka mimi?
Oa. Tuliza basi huo mzuka jamaa wangu.
Huyu ndio sababu.
Oa, utoto gani mnaofanya sasa? Oa, ni muda wa kushauriana mwanangu, tunatokaje kwenye hili pori?
Oa mwanangu, nimekumind kinoma mwanangu.
Na kazi ya kugombana tu. Oa, tulieni mwanangu.
Utajua mwenyewe.
Oa. Oa, hichi kibao kina shida gani mwanangu? Mbona kama mwanangu kila tukizunguka kwenye hili pori tunatokezea hapa hapa. Kuna shida gani hapa wanangu? Oa. Usiogope. Oya. Oya, wewe si nyundo wewe.
Wasikilize wewe gaidi. Bwana, nataka kujua mpenzi wangu ni mzima au umemuua?
Mpenzi wako? Hivi mnamuelewa anasema nini?
Wewe mwanangu nachongea hapo nakielewa wewe. Wewe mbona unaleta picha picha kwenye hili pori?
Wewe jamaa wewe. Wewe jamaa utakuwa umepagawa wewe. Huyu jamaa niko naye muda wote na hata hatujaachana.
Wewe Ivan wewe. Wewe basi umepotea kimaajabu wewe. Eh? Wewe mbona mnanichanganya nyie? Wewe mwanangu ulikuwa na kofia mbili wewe.
Wewe Ivan wewe. Usisema nyundo ameliwa na kiumbe cha ajabu wewe. Huyu nani sasa?
Oa, sikia huyo ni mongo. Oa, mimi sijaliwa na kitu chochote kile.
Oya, mbona sikuelewi mwanangu, una shida gani?
Oa, mbona mnaleta mapicha picha nyie?
Wewe ndio ndo sababu wewe. Wewe ndio uliofanya watu wakaingia kwenye hili pori na kukaidi kibao cha katazo. Lazima wote mfie humu.
Lazima mfie katika pori hili.
Wengine wako wapi?
Wote wameliwa na nyoka.
Inawezekanaje?
Yaani mimi tu ndo nimepona.
Sasa nisikilizeni jamani. Sawa. Naomba tuombe.
Wewe pastor una akili wewe?
Tuombe.
Ah, maombi ya nini sasa? Yaani bana sasa hivi tuwaze tunatokaje kwenye hili pori, wewe unawaza maombi.
Hivi Ivan, hiyo ni akili yako kweli?
Oh, hatuwezi fanya maombi hapa.
Tafadhali naomba msilumbane. Mtumishi hapa ameongea swala lenye maana. Hapa sina maombi, hatuwezi kutoka ndani ya hili pori.
Hamwezi fanya maombi hapa.
Maombi tunafanya.
Eh? Ivan.
Nini tena?
Ivan vipi? Una shida gani?
Yasiyo yale yale.
Ivan.
Joka!
Oh Jesus. Ewe pepo mbaya ulisimama mbele yangu. Hauna mamlaka kusimama mbele yangu. Na kutosha katika jina la Yesu. Kila nikifumbua macho nisiweze kuliona lijoka katika jina la Yesu. Asante Yesu. Kapotea.
Katazo. Katazo.
Sia, mimi nataka kuwasaidia vijana wale watoke katika hili pori.
Hapana Mwanyemi, utakasirisha wakuu walioko kwenye hili pori.
Hawa wakuu ni kina nani? Sitaki waniendeshe mimi kama wanavyoendesha nyinyi.
Unasemaje?
Sitaki waniendeshe mimi kama wanavyoendesha nyinyi.
Unasemaje?
Sitaki
Muueni.
Usipite hapa, kibao kimeandikwa.
Katazo. Katazo.
Usipite hapa, msije mkaja juta.
Katazo. Kile kibao chini ya mti kiliandikwa katazo, hakuna njia kupita. Tulipopita majuto ni mjukuu, mwisho wake tulijuta. Tulipopita majuto ni mjukuu, mwisho wake tulijuta. Njaa, tabu na mateso ndani ya ili pori, wakuu hawataki, wanataka tupotee. Njaa, tabu na mateso ndani ya ili pori, wakuu hawataki, wanataka tupotee.